Ni kuwa wakazi wa eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, wamehimizwa kunadhifisha mazingira yao ili kuwawezesha kukabiliana na funza ambao wamekuwa kero kwa familia nyingi katika eneo hilo.
Akizungumza baada ya kuendesha zoezi la kuwatibu wanafunzi wa shule ya msingi ya Cheptia ambao wameathirika na funza, kiongozi wa shirika la Rotary Club of Bungoma Cliff Bakach kwa ushirikiano wa shirika la Msalaba Mwekundu amesema kuwa funza hao wataangamizwa tu iwapo wakazi wataishi kwenye mazingira masafi.
Leo tumekuja ili kuosha miguu ama kukabiliana na shida ya funza. Tumeosha jamii ya Cheptia, wale ambao walikuwa wameshikwa na funza wanafunzi, alafu baadaye kuna wazee watatu ambao wanatoka katika hii jamii.
Wakati huo huo, Bakach amedokeza kuwa zaidi ya wanafunzi 40 na jamii ya eneo hilo la Cheptia wameweza kupata matibabu baada ya kuathirika na funza hao.
Kule madawa kwenye classrooms. Kwa hivyo baada ya kutibu mwanafunzi pia ataenda kwa mazingira ambayo yako safi. Wazee wachache wamepewa old clothes ama nguo zamani ambazo zitawasaidia katika.
Amedokeza kuwa funza husababisha wanafunzi kukosa kumakinika darasani, huku akitoa wito kwa wahisani kuingilia kati na kuboresha miundo msingi shuleni.
Funza imeumiza watu wa Cheptia, Nairobi, Chesiro na kwenda hata mpaka Nairobi huko chini, na hii imeleta matatizo sana kwa wanafunzi wa shule na hata wazazi wengine. Inakuwa almost over 40% of their bodies inakuwa covered na funza, na hiyo huwa ni kitu yenye sio nzuri sana. Kwanza kwa watoto inafanya watoto hawezi kuconcentrate kwa masomo yao kwa darasa. Wote Rotary tumejaribu kusaidiana na wenzetu wengine kama CDS International in partnering with CDS Kenya wametusaidia sana kwa kujaribu kusaidia kuondoa hii mambo ya funza katika eneo ya Cheptais.
Kwa upande wake, Rashid Kiptoch amehoji kuwa kuvamiwa na funza kumeathiri pakubwa familia yake, huku mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Cheptia Bi Agatha Naibei akisisitiza wito wa kuboresha madarasa ambayo yako kwenye hali duni.
Ningependa pia kutoa wito ya kwamba iwapo itawezekana waweze kutuboresha madarasa yetu ambayo ni ya vumbi, pia kutusaidia haswa katika shughuli zingine nyingi ambazo zinatuadhiri kama walimu pamoja na wanafunzi wa Cheptia. Pia ningependa kushukuru shirika la Rotary Club kwa kuweza kutufikia na kuweza kutufahamisha mambo mengi ambayo tunajua ya kwamba tukiungana na wao na tuwe kimoja tutaweza kupiga hatua mbele haswa katika masomo ya wanafunzi wetu.
Na kwingineko, mashindano ya chota kuchota na Khetias hatimaye.